Vipi wewe? Mbona una wasiwasi? Shehe yupo?
Hayupo.
Maana nimeona una wasiwasi sana kweli kweli. Au kwa sababu Lama amepata ajali?
Kapata ajali?
Ndiyo, kapata ajali na miguu yake yote imevunjika. Au wewe taarifa huna?
Eh?
Asnati. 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 She. Asnati. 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 Asnati.
Malashi, mimi nina ombi moja. Naomba yule mke wako achane naye. Kwa sababu yule mke wako mwenyewe ni mchawi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi simhitaji.
Sawa mke wangu. Mimi nimekuelewa. Lakini hata mimi simuelewi mke wangu siku hizi. Kwa maana vitu anavyonieleza nashindwa kuvielewa kabisa. Mara niambie kwamba mimi nimepiga watu njiani, mimi nimetukana watu wazima. Kweli mimi naweza kufanya jambo hilo?
Ndio hivyo. Kwa hiyo hapo natakiwa chague mambo haya mawili, kati ya mimi au yeye. Nani atabaki kwenye nyumba?
Hili na kuunga mkono. Nitafanya juu chini, ataondoka katika nyumba hii.
Ndio mimi nakupenda. Nasema kweli?
Kweli nakwambia mke wangu. Umefurahi?
Ndio maana nakupenda.
Hata mimi nakupenda.
Ndio fanye sasa mpango bana, aondoke bana. Unajua anatubana.
Pole. Bibi, bado unauma sana eh?
Yanaumia, na maumivu sana.
Usijali, utapona. Mungu ni mwaminifu, atakupigania mdogo wangu. Umesikia baba?
Sawa dada. Ila dada, kuna kitu nataka nikwambie, lakini naogopa, nina hofu sana kuambia hicho kitu.
Niambie basi Lama, mbona unanitisha? Hivi kwani unapenda kunisumbua, yani kuniweka roho juu? Shida ni nini tena? Eh?
Kwa kweli mimi nilikuwa natembea na Asnati.
Yaani Lama unapenda kujitafutia matatizo. Kweli?
Mimi jana Ostazi Kolamba alinifuma niko na mke wake nyumbani kwangu.
Eh?
Yaani hakufanya chochote.
Ah, hapana, sio kweli. Ah, yule mzee. Yaani yule mzee. Mimi nahisi bado kuna kitu unanificha. Eh? Na wewe nini tena?
Hey, mama. Asnati kapalize mwili mzima. Kakalisha kwenye kile gari cha walemavu.
Wewe.
Lama unasikia? Lama unaona? Yaani nimekuambia yule mzee hauwezi, yaani kabisa eti oh dada ametukuta si hivi na hivi, alafu umeona? Yaani yule mzee namjua. Yaani nani jamani? Na umeona? Eh?
Haya sasa, umeona majibu ya ukimwi wake huo alichokifanya? Si bure. Yaani si bure. Yaani nilihisi tu kuna kitu. Eh? Yaani usikuta hata yeye kuwa hivi ni yeye. Yaani tikaja kakuta wewe. Huyu mzee huyu. Mungu wangu. Subiri.
Mama.
Wewe usinitanie wewe, damu nzito. Wewe Mungu wangu. Wewe niache, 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 niache.
Asante sana shoga yangu. Ni watu wachache sana wanaweza kufanya kitu ulichofanya wewe. Unadiriki hadi kuchezea uchafu wangu. Yaani umekuwa kama ndugu yangu.
Hasnati, sio tu kama ndugu, sisi ni ndugu. Mwenyezi Mungu anatuambia Waislamu kwa Waislamu ni ndugu. Kwa hiyo wala huna shida, yani usijisikie vibaya mimi sijui kushika uchafu wako, ni wajibu wangu.
Nakuelewa sana, lakini sasa hivi mume wangu hataki hata kuniona, hataki hata kunisikia. Yaani nahisi dunia nzima imenitenga.
Hasnati, yaliyotokea baina yenu hapo nyuma ni mengi sana. Ana haki ya kufanya haya yote, lakini usijali, vuta subira, muombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakaa sawa. Umeelewa?
Nafanya hivyo, nafanya kila kitu unachonielekeza, lakini naona bado, nahisi bado kabisa, nahisi kama sijafanya chochote.
Sikiliza Hasnati, umesikia? Usijali kuhusu hilo, kila kitu kinahitaji subira. Muombe Mwenyezi Mungu, mume wako atakaa sawa. Mwenyezi Mungu anatuambia tubu inallahi taubatan nasuha, tubu kweli wa kutubu, basi atakusamehe. Hasnati, madamu umeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, basi uko salama, utakaa sawa. Hii hali ni ya mpito tu. Wapo wengi waliokuwa kama wewe, lakini baadaye walikaa sawa.
Sidhani kama kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo tulipofikia hapa, naonekana kama kituko tu. Inaniumiza.
Utakaa sawa Hasnati.
Ila nakushukuru sana, uendelee kuwa na moyo huo huo.
Ngoja nikuweke vizuri hapo, natoka mara moja. Nikipata muda tena nitakuja. Umesikia rafiki yangu?
Sawa.
Mimi natoka baadaye.
Sawa.
Baki salama.
Mungu samehe mimi. Nisamehe. Nishajifunza mimi jamani. Na dunia.
Mbali na mimi, kila mtu yuko mbali na mimi, naonekana kituko tu kwenye macho ya watu sasa hivi. Nakuomba sana mimi.
Ehe.
Asalamu alaykum.
Sitaki hizo asalamu alaykum zako. Kitu gani kilichokufanya wewe unitukanie mamangu? Usijifanye kama hujielewi. Umenielewa? Alafu yani umekaa unanitukania mamangu eti yo mwanao malaya sijui nini. We kaka wewe unajikuta nani? Sikiliza nikwambie, yule ni mama yangu, cheza naye mbali.
Nudia, hebu nitake radhi. Sawa? Yaani mimi na akili zangu timamu siwezi kumtukana mama. Yule mama ni sasa na mama yangu mzazi. Kwa hiyo namheshimu, tena namheshimu sana na kumthamini. Nudia, tafadhali. Ninachokushauri mimi, hebu rudi kwenye mstari ulionyooka.
Wewe tena ukome. Tena ukome. Mimi sio Hadija. Tena usiniletee mazoea yako ya kishamba hapa we mkaka wewe. Yaani umetoa miguu yako huko umeenda kunitukania mamangu afu unaniambia nitakuzingua.
Mimi
Nitakuzingua. Tena unikome. Nasubiri tutaonana.
mtoto kumbe laana eh?
Unaona unachokitafuta? Eh? Unaona? Mbona mnapenda kunisumbua lakini jamani mdogo wangu. Yaani mimi nimetoka hapa, nimeenda mpaka kwa yule mzee. Nimeongea naye. Kakataa. Kasema hakujui. Hajakufumania na mkewe. Yaani kana kwamba hajui chochote kinachoendelea.
What? Dada. Dada, kwa macho mawili nimemuona kwa macho yangu mawili. Kapita pale nyumbani kwangu.
Unanitania mimi? Yaani mimi natoka mpaka pale yule mzee kakataa kabisa. Alafu unasemaje? Mbona lakini unanitafuta lakini, eh?
Dada, sikiza, naomba unisikilize. Tutoke hapa twende kwa mashehe wale wa misikitini wale, tukawatafute wale, tuambie kinachoendelea halisi, twende tukaombe nao msamaha kweli shehe. Unafikiri mimi
Mimi tena baba, mchuma janga ulia na wakwao. Upo? Yaani msaada wangu mimi ndio huo niliofanya.
Dada, naona huruma mimi mdogo wako.
Sasa tatizo mwenyewe kakataa, yaani kana kwamba hakuna chochote kinacho, yaani kakataa. Yaani hajui chochote. Jamani. Jamani.
Hayo ndo alionikuta rafiki yangu. Cha kukushauri tu, badilika, badilika Nudia. Kifo ni mara moja tu. Sikutegemea kama mimi nitakuwa hivi, lakini hayo ndo kama hivi alivyonikuta. Mrudie Mungu wako. Hata mimi nilikuwa kama wewe, lakini yako wapi sasa? Sikutegemea kama nitakuwa hivi. Nilikuwa najikuta kama hii dunia yote ni ya kwangu, kumbe nilikuwa nakosea. Nilikuwa nakosea, namkosea Mungu wangu. Kwa hiyo ndo maana nakuomba kama rafiki yangu, yasije akakukuta yaliyonikuta mimi. Yaani sasa hivi mume wangu anataka kunipa talaka. Ningekuwa namsikiliza yote yasingenikuta, na tungekuwa tunaishi kwenye amani tu na mume wangu. Lakini yako wapi? Kipi nilichokivuna? Hakuna nilichokivuna zaidi ya matatizo. Nimeshakuwa kilema sasa, mimi ni wa kunyanyuliwa, kupelekwa ndani, kusogezwa nikiwa kujuani. Yaani sijui.
Yaani huko tunakoelekea naona unataka kunichuria na mimi sasa. Yaani mimi kilichonileta hapa, nimekuja tu kukuangalia kama rafiki yangu. Sijaja kusikiliza mawaidha yako, sijatoka huko nilikotoka uje unihubirie. Kwa sababu kama ni swala la kuwa kilema, yani Mungu angepanga niwe kilema, ningeshakuwa kilema zamani sana. Mimi sijaanza udangaji jana wala juzi. Kama unavyonijua, mimi ni kikongwe. Wewe pia ulikuwa mwanafunzi. Hivyo basi, haimaanishi kwamba mikosi yako wewe ndo ya kwangu mimi. Sawa rafiki yangu? Nikupe tu pole kwa sababu sio kwamba sikuonea huruma, na kuonea huruma sana. Na sijui hata uliingia wapi. Lakini ngoja nisikulaumu sana. Ila tu nilikuletea matunda kidogo hapa. Najua kwa hayo yaliyokukuta sasa hivi utakuwa unafunga. Hivyo basi baadaye ukifuturu, ukishamaliza kufuturu utakula.
Nakusihi rafiki yangu, badilika.
Asante kwa ushauri.
Allah kusamehe hayo unayoyatenda. Hata mimi nilikuwa mbishi kama wewe, na ndio maana amenikuta haya ninayopitia sasa hivi.
Ehe, hapa za hata nimekuona.
Kuna nini? Mbona sikuelewi?
Unajifanya hujui ulichokifanya humu ndani? Mke wangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunionyesha haya yote yanayotendeka humu ndani.
Wewe sio kuja kuniwangia mimi mchana kweupe. Nimelala humu ndani mke wangu unaniwangia. Kweli wewe mshirikina.
Marashi. Mimi mshirikina? Kweli Marashi umenichoka mume wangu. Mimi na ushirikina wapi na wapi? Umenikuta wapi? Saa ngapi? Mbona uko hivyo mume wangu?
Sasa nisikilize. Kama umezoea kuwanga na kupa taraka uende kwenu ili ukawange vizuri.
Ni bora unipe hizo talaka. Mimi niko tayari kuzipokea hata sasa hivi. Nimechoka Marashi. Hivi kwa nini tangu muoe mke wako mimi kwako tena sina thamani? Ni jina gani wewe mimi hujaniita? Lipi? Eh? Kila siku mimi nadhalilika. Kila siku unanipa majina ambayo yani sikuyatarajia mume wangu. Ni lipi nilichokosea? Kipi kikubwa nilichokosea? Mimi niko tayari. Allahu yaalam, mimi namwachia Mwenyezi Mungu kama mimi mshirikina au sio mshirikina. Ila kama unataka kunipa hizo talaka, nipe, nitazipokea. Niache.
Kumbe mpumbavu kabisa wewe.